Good morning. If Maarifa was a person, let's discuss this. Darling, sweetheart, kipenzi, la azizi, mahabuba. Mwenyezi Mungu katika sheria zake za kimungu alisema waheshimu baba na mama yako ili uweze kupata heri na baraka tele ukiwa duniani. Kwa maana ipi? Baba au wazazi ndio Mungu wa pili. Twende kwenye fakti. Wewe hutaki kuheshimu uwepo wa ancestors wako. Kumbuka baba na mama yako hawajajizaa, walizaliwa. Na waliozaliwa kutokana na umri wa mwanadamu kuishi ni umri wenye kuhesabika, basi Mwenyezi Mungu muda wake ulipofika wa kuwataka viumbe vyake aliwachukua. Wewe kuwaheshimu wale waliotangulia mbele za haki hutaki, unahisi ni uchawi, unahisi ni ushirikina. Lakini ukiambiwa ukasome novo ya Mtakatifu Rita unakubali kwenda kusoma, lakini Mtakatifu Rita hayupo hai. Haya, ukiambiwa ukasome habari za mitume na manabii unakubali kwenda kusoma na una appreciate like stories zao zinakusaidia au zinakupa mfumo wa kuweza kusali. Lakini kutaka kukubali kwamba babu na babu zako na bibi zako walitangulia mbele za haki, lakini na wao pia unaweza kufuata mfumo wa misingi ya kuishi na ukawa uko sawa katika uchumi wako na upambanaji wako. Maana cha muhimu tunachotaka katika maisha ni peace of mind. Without peace of mind, hata utafute utafutavyo, you are nothing. Kwa sababu Mwenyezi Mungu, nakukumbusha pia, anatoa riziki sehemu yenye amani, utulivu na upendo. Lakini wewe hujataka kuangalia misingi ya kimungu ya upatikanaji wa riziki. Nyumba yako na mwenza wako full magomvi, full vita, full ekaeka, lakini unamuuliza Mungu kwa nini hakupi riziki. Mungu ashakwambia yeye sehemu yenye amani, upendo na furaha ndipo alipo. Wewe hiyo nyumba unaamka asubuhi na matusi, unamtafuta Mungu yupi? Ha? Basi tuachane na huko. Kama Mungu alikutuma uheshimu baba na mama yako, au kwa neno lingine on bracket wazazi wako, ili upate heri na baraka tele duniani, why auheshimu wazazi wako? Kimaanisha ancestors wako. Kwa nini hau appreciate uwepo wao? Just appreciate it. Twende kwenye main point ambayo nimekusudia leo kukuletea content hii. Okay. Watu wengi ni mabingwa wa kuwalaumu marafiki, watu wengi ni mabingwa wa kulaumu majirani, watu wengi ni warahisi wa kulaumu wafanyabiashara wenzao, na watu wengineo katika maisha yao. Lakini hebu leo tukaongea ukweli kabisa, kwa anayejua ukweli ata comment na atasema hakuna uchawi. Tuelewane vizuri kwenye hili somo. Hakuna uchawi unaoweza kutoka kwa jirani yako ukaja ukakuingia kwenye mwili wako kama malango ya uchawi hayajaanzia nyumbani kwenu. Sijui niko sahihi hapo? Sio kwamba sijui, na mimi najua, I'm sure 100% niko sahihi. Na wauliza nyinyi huko, hili mnalifahamu? Dunia ya leo watu wengi ni warahisi wa kuwalaumu watu. Yaani watu wamebeba mdomo wa kulaumu watu, kulaumu. Hakuna anayekuharibia maisha. Maisha unaanza kuyaharibu wewe mwenyewe. Hakuna anayekupotezea muda, muda unaanza kuupoteza wewe mwenyewe. Hapa nakufundisha kimwili na nakufundisha kiroho. Sijapa content siku nyingi, naomba chukua hii. Hakuna jirani anaweza kukuloga kama uchawi au asili ya uchawi haijaanzia kwenye nyumba yenu wewe mwenyewe. Kwa nini? Ancestors wako unapo appreciate wanageuka kuwa walinzi on spirit level, wanageuka kuwa walinzi kwako. Wakisema no, wakwetu hadhuriki au wakwetu hadhuriwi, my friend, watatuma makombora wanavyojua wao. Kila wakituma, walituma ufo wanashangaa chuma kiko barabarani. Walituma upate ajali wanashangaa wewe ndo kwanza unazidi kuunda levels. Lakini ancestors ukiwaacha, nakupa ukweli, nendeni kwa watu wenu kwa kuwafundisha, utawaambia ancestors ukiwaacha wana tabia ya kufungua malango ya uchawi ili ugue, uitafute kweli na kweli ikuweke huru. Ndo pale mtu anaumwa, anaumwa we, anaumwa, anaumwa we. Mtu unamkuta anatembea kwenye vilinge vyote vya waganga, kupona haponi, kila siku afadhali ya jana. Omba uachwe na vyote, Usiombe ukaachwa na ancestors wa kwenu, na usiombe ukaachwa na spirit yako. Utamtafuta Mungu wa kweli, utasema Mungu hayupo, kumbe Mungu yupo, na tatizo ni kweli hamuitaki kuiendea. Tatizo ni kweli, narudia tena, tatizo ni kweli hamtaki kuiendea. Mungu yupo na Mwenyezi Mungu kaumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Wewe kama unaijua dini, kwa wale Wakristo wenzetu hamwaminigi mfumo wa malaika wa huku. Vitu visivyoonekana ndani yake kuna majini, kuna wachawi. Na katika haya majini, ndugu zetu wa Kristo, naomba napo ufafanuzi kidogo hapa. Katika haya majini, jini ni Kiarabu, Kiswahili ni malaika. Naomba leo nikupe akili kidogo. Kiswahili ni malaika. Katika hawa malaika kuna malaika wenye heri na malaika wenye shari. Sasa wewe unang'ang'ana tu kumwomba Mungu, Mungu nijalie na malaika wako wanibariki. Malaika yupo unayemuomba? Malaika wako wenye heri na wako malaika wenye shari. Hivyo anza ku appreciate ancestors wako nyumbani, endelea na mfumo mwingine wa upatikanaji wa mambo mengine. Na kukumbusha, sali sana. Sali sana. Una maadui wa dhahir na wa sirini. Una maadui wa kwenye macho na wa kiroho zaidi. Mapambano ni makali na mtanange huko lelelele, mtanange huko nginja nginja. Kuna mtu mwingine kufanikiwa kwake inabidi amwambie Mungu, naomba nifanikiwe kuliko fulani. Ile kuliko fulani kwako tayari daraja la kushushwa, lakini ukiwa ni mtu wa kusali utabaki pale pale juu. Fuata mfumo wako Mwafrika, hakuna kitakachokuwa kigumu kwako. Watu wanatengenezwa wawe maskini. Unapambana kimwili, we nginja nginja, beba maboksi, beba magunia, maisha hayaendi. Kwa nini? Umewekeza nguvu kimwili zaidi. Maisha ndio kupambane katika sehemu kuu hizo tatu: pambana kimwili, pambana kiroho, sali. Yaani ugumu wa maisha ni wewe, akili yako, uzembe wa kusali, na namba tatu, kutokuamini kwenye mambo ya kiroho zaidi. Unaweza ukapambana sana, lakini katika kupambana huko umeongezewa na spirit la mateso. Unajituma tu asubuhi kurudi nyumbani saa 7 za usiku, riziki huioni, chochote ukioni, lakini kila siku upo kwenye mfumo wa kuamka hivyo hivyo, na riziki pia huzioni vile vile. Sali. Ukihitaji msaada zaidi, tafuta watu ambao unawajua wao kwenye mfumo mzuri wa kuweza kukusaidia kiroho, wakuongoze. Mwanadamu ukikua, unapozaliwa kuna yale unaofundishwa nyumbani, lakini ukikua kuna yale unayoenda kuyatafuta na kuyajulia duniani. Hayapo darasani, ila yapo kwa watu ambao Mwenyezi Mungu kawajalia neema na karma ya kuona, kutambua, kukuelekeza, kukushika mkono na kukubariki. So amka, amka mtu wangu. Najua nimepotea kidogo kwenye kuwapa content, lakini niwakumbushe kidogo. Hakuna ambaye anaweza kudumu kwenye kukupa kitu cha bure. Kila mtu atakuja kukupa kitu cha bure wewe unapopata time, alafu atapotea, ataenda kwenye kutafuta riziki zake, amani yake, furaha yake, utulivu wake, na atajipa time ya kuweza ku reverse back energy yake. So learn yaani kuwa na nguvu kubwa sana ukiwa uko peke yako. Jifunze sana kuwa na amani zaidi ukiwa peke yako. Jifunze kuwa na furaha na amani inayotoka ndani yako, kwa sababu mtu mwingine akija kujaribu kuiondoa atashindwa kwa sababu iko ndani yako. Lakini furaha yako ikiwa na depend on people, you seek for validation, unataka watu wakuthaminishe, my darling, utakufa siku si zako, kwa sababu dunia iko full of shit. Wewe kukuona uko chini, ukiwa juu pale unawaumiza, ukiwa uko juu pale unawatesa, ukiwa uko juu pale yani kila siku wanatamani kuwa kama wewe, na miongoni mwa sala zao, Mungu natamani niwe kama fulani au zaidi ya fulani. Oya mtu wangu, sali. Na kukumbusha, it's just a reminder tu, just karibu sali. Good morning, mwe na asubuhi njema nyinyi na familia zenu. Mkumbukeni Mungu, toeni sadaka, jiaminini. Kuna watu hamjui kujiamini ni nini. Jiamini na siku zote kuwa on time, nenda na muda. Punguzeni kuvumilia ujinga, mnapoteza muda wenu huko, mnashindwa kutafuta maisha kwa wakati. Sijasema msivumilie ndoa zenu. Kuna wale vichwa vyao dakika 3.
Panapofaa kuvumilia vumilia, pasipofaa run.